Basi Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye siku nyingine tena ambayo imempendeza kukutana tena mahali hapa, na ninamwamini Roho Mtakatifu atatuhudumia kwa sababu yeye ni kweli, yeye ni kweli kwamba tunapomhitaji kwa ajili ya kutuhudumia anatuhudumia. Na tumekuja hapa, tumekusanyika kwa sababu tuna njaa ya neno lake. Na amesema kila mwenye kiu aje, lakini pia hata kila mwenye njaa kwake kuna maneno ya uzima. Maneno ya uzima yanachokifanya katika maisha yetu, yanaondoa ile kiu ya maswali ya maisha yetu. Unajua katika maswali, katika maisha ambayo tunaishi, tuna maswali mengi ambayo tunayafikiria. Kuna maswali mengi kwa habari ya hatima ya maisha yetu. Kwa mfano hapo kuna watu ambao ni wanafunzi wanafikiria hivi, nikimaliza shule itakuwaje? Kuna watu pia wanapitia katika hali mbalimbali, wanafikiria kwamba hivi katika hali hii nawezaje kupita? Lakini tunapokaa kumsikia Mungu, Mungu anatupa maelekezo ya maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapopata nafasi ya kumsikia Mungu. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo tunapokea kama maelekezo. Kuna vingine tunaonywa, kuna vingine tunaelekezwa, kwa sababu unaposikia, Biblia inasema ni heri kusikia. Ni heri kusikia, kwa sababu unaposikia maana yake ni kwamba unajazwa zaidi maarifa. Na maarifa ndio yanatusaidia kupita katika hali mbalimbali ambazo tunazipita katika maisha haya ya ulimwengu. Kwa hiyo karibu sana, na mimi niko tayari kujengwa, sababu niko hapa mimi pia, sio kwamba niliyoko hapa ni sijengwi. Niliyeko hapa pia ninapomsikia Mungu anazungumza na sisi, ananitumia kama chombo, tunajengwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wageni karibu sana. Kwa wageni, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu sana. Basi tutaenda kusikiliza somo leo, somo lingine ambalo litatusaidia sana katika safari yetu ya imani. Kwa sababu safari ya imani ni safari halisi kabisa. Kwamba mtu anamwamini Yesu, anasema amezaliwa upya. Alafu anahitaji mafundisho na maonyo ambayo yatamsaidia kukua katika imani. Kama vile mtoto anapozaliwa inambidi kwamba afundishwe, ataambiwa acha hichi, fanya hivi, fanya hivi, na hatimaye anakomaa, anakuwa ni nani? Anakuwa ni baba, anakuwa ni mama, anakuwa ni mfanyakazi bora katika ulimwengu huu, anakuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo imani ni safari. Sasa katika siku ya leo, somo ambalo litazungumza na sisi litasema hivi, itakuwa na kichwa kinachosema kwamba ifahamu nguvu ya Mungu. Ifahamu nguvu ya Mungu katika kuponya walioonewa na mwovu. Ifahamu nguvu ya Mungu katika kuponya walioonewa na mwovu. Na somo hili litatusaidia sisi kama waamini kwamba litatujengea msingi katika maisha yetu ya kutokubali kuonewa na mwovu. Kutokubali kuonewa na mwovu. Kwa sababu inawezekana tumeokolewa kabisa, Mungu ametuokoa, lakini kwa sababu hatujui haki zetu, tunaweza tukaonewa. Tunaweza tukaonewa. Kwa hiyo itatusaidia kwamba tuelewe kwamba sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, muovu au ibilisi hana mamlaka au hana nafasi ya kutuonea. Na tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, msingi wa somo hili utabezi hapa. Alikuwa anahubiri Yesu hapa Petro alikuwa anasema Petro akafumbua kinywa chake. Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa naanza 38 alipoanza kusema. Alianza kusema akasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Maana kwamba kuonewa na Ibilisi sio mapenzi ya Mungu. Kama Yesu alikuwa anaponya wote walioonewa na Ibilisi, maana yake ni kwamba hata sisi hatutaki tufanye nini? Tuonewe na Ibilisi. Kwa hiyo somo hili ni la muhimu sana katika safari yetu ya maisha ya imani. Na kwa nini tunasema walioonewa? Tunaposema walioonewa, kwa sababu kuna ambao wanapitia hali ambazo wanapitia kwa sababu wameruhusu, kwa sababu wameruhusu kupitia ile hali wanaoipitia. Na niseme hivi kwa mfano, kuna watu huwa wanafungua milango katika maisha yao ili nini? Ili wampe uhalali wa Ibilisi kuwaonea. Kwa mfano mtu anasema anamwamini Yesu, lakini bado anaenda kwa wapunga pepo, waganga wa kienyeji, anaenda kwa ajili ya kuhitaji pengine msaada. Sasa wale ni wapunga mapepo. Wanachokifanya, inawezekana wakatuliza kile ambacho unakiona ni changamoto, lakini kuna milango fulani ambayo umeiruhusu yale mapepo yaingie, yaanze kutesa familia. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akaenda kwenye mambo haya ya nguvu za giza, anataka kile ambacho anakitaka, lakini anatengeneza mazingira ya muovu kuingia katika familia yake, kuanza kumuonea. Unakuta watoto wanaharibikiwa, au unakuta kuna magonjwa yanawasumbua. Yeye alikuwa anataka pengine utajiri, si ndio? Alikuwa anataka fedha, lakini kwa sababu ya ile fedha imetokana na nguvu ya nini? Ya mapepo, unakuta ametengeneza. Sasa mtu wa namna hiyo hatuwezi kusema kwamba anaonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kuonewa, tunaposema kwa tafsiri ya kuonewa, mtu anaposema kuonewa ni ile mtu kunyimwa haki yake au kuhukumiwa pasipo kuvunja sheria. Pasipo kuvunja sheria. Yaani kuna mtu ananyimwa haki yake au anahukumiwa japokuwa hajavunja sheria. Nitoe mfano huu labda ambao tunaweza tukauelewa kirahisi. Kwa mfano leo hii mtu labda kwa mfano ikatokea akasingiziwa labda amefanya jambo fulani katika namna ya nazungumzia sasa hapa katika namna ya ulimwengu huu. Tutakuja kwenye namna ya kiroho pia. Katika namna ya ulimwengu huu unaweza ukasingiziwa jambo. Ukapelekwa, ukahukumiwa. Mtu wa namna hiyo tunaweza tukasema ikija kubainika kwamba hakufanya, bali tunasema kwamba alifanya nini? Alionewa. Kwa hiyo sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo hatutakiwi tukubali kuonewa. Hatutakiwi tukubali kuonewa na Ibilisi. Na kitu ambacho nataka nikisisitize hapa, katika ulimwengu kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Sasa kwa sababu tafsiri inasema kwamba kuonewa ni mtu kunyimwa haki yake au kuhukumiwa pasipo kuvunja sheria. Kuna sheria ambazo zinaongoza katika ulimwengu wa roho na kuna sheria ambazo zinaongoza katika ulimwengu wa mwili. Yaani Mungu anapotenda kazi, anatenda kazi sawasawa na sheria za ulimwengu wa roho. Ibilisi naye pia anapofanya kazi zake, anafanya kazi sawasawa na sheria za ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kawaida ambao tunaishi, ulimwengu wa mwili, kuna sheria ambazo pia zinaongoza mataifa. Kwa hiyo unatenda kazi zake pia kulingana na sheria ambazo zinaongoza nini? Zinaongoza mataifa haya ambayo kama ni taifa fulani, kama ni Tanzania, kama ni wherever. Kwa hiyo kila kitu kinaongozwa au kinaenenda kulingana na sheria. Na mtu anapokuwa anavunja sheria fulani katika ulimwengu wa kawaida ambao tunaishi, maana ni kwamba akivunja ile sheria, kuna sheria ambayo inakuwa halali kutoa hukumu kwake, si ndio? Kwamba amevunja sheria, labda ameiba, si ndio? Alivyoiba ameenda akahukumiwa, amebainika kwamba ameiba. Kuna sheria nyingine ambayo sasa inamhukumu kwamba ukiiba unatakiwa unini? Uwekwe gerezani. Sasa mtu wa namna ile, maana ni kwamba nini? Amehukumiwa kwa sababu amevunja sheria. Amehukumiwa kwa sababu amevunja sheria. Lakini kuna ambao inatokea pia wanasingiziwa.
Inatokea wanasingiziwa. Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna sheria ambazo zina, kwa mfano nitoe mfano huu. Unaweza kuniuliza sheria za ulimwengu wa roho zikoje? Sheria za ulimwengu wa roho ni zile ambazo zinatoa uhalali kwa ulimwengu wa roho kuingilia au kuingilia katika ulimwengu huu wa mwili. Zinatoa uhalali. Kwa mfano sadaka. Sadaka pia inapotolewa inatoa uhalali kwa ulimwengu wa roho kuingilia katika ulimwengu wa mwili. Sasa unaweza ukaniuliza kwamba sasa sadaka inakuwaje? Yesu Kristo alipotolewa kama sadaka, kuna namna ilibadilisha, iliweka uhalali. Kuna uhalali fulani ilitengeneza, kuna njia fulani ilitengeneza. Kwa hiyo Yesu Kristo, tukiangalia kwa upande wa sadaka ambao naizungumzia, hata Yesu alipotolewa, Yesu ni sadaka, ni Pasaka wetu, amekwisha kutolewa. Kwa hiyo ile kwa Yesu kutolewa na damu yake kunyunyizwa, kuna uhalali uliwekwa kwamba kila ambaye anamwamini Yesu Kristo anasamehewa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kilichotolewa. Na hata kwenye maisha ya kawaida haya, kuna watu wanaenda katika kwa nguvu za, sipendi sana kufundisha upande huu wa pili kwa sababu ni mambo hayatuhusu, lakini watu wanatoa sadaka. Na wakifanya vile, maana yake ni kwamba inaweka uhalali wa zile nguvu za ulimwengu wa kule kuingilia au kwa sababu sadaka, kinachokifanya sadaka labda unaweza kusema sadaka inakuwaje? Sadaka ni kitu kama kinaweka kulingana na thamani ya sadaka, yani kulingana na ile uthamani wa sadaka unasababisha matokeo makubwa kulingana na uthamani wa sadaka. Sasa sadaka ambayo Yesu Mungu alitoa sadaka ni ya thamani kupita sadaka zote, kwamba aliamua kumtoa mwanae. Kwa hiyo hakuna sadaka leo mtu anaweza akaitoa ikawa na thamani sawa na ile aliyoitoa Mungu kwa ajili yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka, impact ya sadaka ina au impact ya kile kinachofanyika inategemea na sadaka inayotolewa. Sasa mimi sizungumzie kwamba sadaka hizi ambazo tunatoa sisi, nataka nizungumze tu kwa sababu sisi sadaka ambayo tunaitegemea ni sadaka hii moja. Tukitoa sadaka mbele za Mungu leo, hatutoe ili tupokee kwake. Tunatoa kwa sababu kwa moyo wa shukrani ya kutii, kumtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata kile ambacho tulichonacho ni Mungu ametupa. Sema Mungu umpenda yeye atoe kwa moyo wa upendo. Kwa hiyo tukitoa, tunatoa kwa ajili ya upendo wa kazi ya Mungu. Sasa impact ya kile ambacho kinafanyika katika maisha ya kawaida au ulimwengu wa roho kuingilia inatokana na nini? Inatokana na kiwango cha sadaka. Nikisema hivi, kwa mfano mtu anayetoa njiwa, anayetoa kuku, anayetoa mbuzi, na kuna ambao wanaenda mbali kabisa wanatoa watu. Yaani matokeo yake hapo ni tofauti. Matokeo yake hapo ni tofauti. Sasa sikutaka kusema vitu kama hivyo, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nini? Ninachotaka nisema kwamba kuna sheria ambazo zinaongoza pia ulimwengu wa roho. Kwamba kinachompa uhalali kwa sababu ya ile submission. Kwa sababu sadaka, Biblia inasema moyo wako ulipo, moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo. Kwa hiyo unapotoa kile ambacho unakitoa, maana yake ni kwamba nini? Kinawakilisha utayari wako wa wewe kuhusiana na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa ulimwengu wa roho una sheria kama nilivyosema, na kuna sheria ambazo ukizi apply katika maisha yetu au ukiziishi au ukizifanya, maana kwamba zinatoa uhalali kwa ulimwengu wa roho nini? Kuingilia katika maisha. Sasa inapotokea kwamba haujatoa uhalali wewe kama wewe, haujatoa uhalali wewe kama wewe, lakini kuna namna imefanyika rafu, alafu ukaonewa, yani ukaonewa. Na tutakuja kuona huku mbele kwamba inakuwaje mtu anaweza akaonewa na ibilisi. Tutakuja kuona huku mbele. Lakini nachotaka kusema kwamba kuonewa ni kunyimwa haki. Unanyimwa haki ile ambayo unatakiwa kuipata. Wewe kama mwana wa Mungu kuna haki ambayo unatakiwa uipate. Au unahukumiwa tu, watu wanakuhukumu pasipo sababu. Huo ni uonevu. Lakini kuna nguvu ya Mungu ambayo inatutoa katika uonevu. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe akasema alienda akiponya walioonewa na Walioonewa na Ibilisi. Na nataka tusome hivi kwa habari ya sheria, kwa habari ya hizi sheria. Tukiangalia kwa Mungu, Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme na Mungu neno lake ni sheria. Kwamba akisema, akikuelekeza fanya hivi, lile neno lake ni sheria. Kwa sababu wafalme siku zote, mfalme anachokisema ndio sheria. Mfalme haona bunge la kutunga sheria, sijui ipitishwe na nani, iende hivi, sijui maoni ya wananchi. Wafalme hawana hiyo kitu. Kwa hiyo mfalme anaposema hiwe hivi, maana yake ni kwamba ni nini? Maana yake ni kwamba ni sheria. Na nataka nisome kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Pale tunaona mwanzo ule wa uumbaji. Akamtoa yule mtu akamweka katika bustani ya Eden. Anasema ailime na kuitunza. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Hakika utakufa. Hapa bado nilikuwa nataka kuelezea kwa habari ya sheria kwamba Mungu alitoa maagizo. Agizo lake ni sheria, kwamba sheria inakukataza usifanye jambo hili hapa, usile matunda ya mti wa bustani, kwa sababu ukila utakufa. Na hata sheria za wanadamu ziko hivyo hivyo, kwamba wanasema pengine ukifanya jambo usifanye jambo hili, utakapofanya jambo hili ukibainika kwa mujibu wa sheria, either ni faini au kifungo cha miaka kadhaa. Sheria zote zinakuwa wakati mwingine zinakuwa na tafsiri ya nini, zinakuwa na nini, na ile nini matokeo ya kwamba ikitokea umevunja sheria. Ni somo kidogo linaweza ikawa ni gumu kwa sababu mambo ya kisheria watu hawatupendagi, lakini uhalisia, yani ulimwengu wa roho, maisha yetu lazima tujue sheria za Mungu, tujue sheria za Mungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Akapewa maagizo, tunaona kwamba alivyokiuka ile agizo, maana ni kwamba alivunja ile sheria. Alafu tukakuta kwamba nini? Akaingia kwenye nini? Akaingia kwenye kifo, kikawa ni sehemu ya matokeo ya kuvunja ile sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye kawaida tu, kwenye maisha ya kawaida haya tunakuwa sisi wengine wanafunzi hapa, kuna wanafunzi ukiingia shule kuna sheria za shule kwamba unatakiwa unapokuwa shule unatakiwa ufanye A B C D. Ukivunja sheria hiyo maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba pengine unaweza ukapewa suspension, ukapumzishwa, ukapewa adhabu, au wakati mwingine ukafanya nini? Ukafukuzwa. Kwa hiyo ndio uhalisia wa maisha. Na nataka niseme hivi, ile kwamba tumeokoka sio excuse au sio mbadala wa kutofuata sheria. Yaani umeokoka leo hii, lakini ukitembea barabarani, kama unaendesha barabarani gari vibaya, trafiki akikukamata anakuandikia fine, umeokoka. Umeokoka uko shule, ukatoroka, umevunja sheria, si ndio? Ukifukuzwa, yani uokovu wako unabaki pale pale, umeokoka lakini umevunja sheria na adhabu inakuja. Kwa hiyo kuokolewa hakubatilishi nini? Utaratibu wa maisha. Hakubatilishi sheria ambazo zinatuongoza. Kwa sababu hata Mungu tunaona kabisa alivyomuumba mwanadamu tu pap. Cha kwanza alianza na maagizo. Cha kwanza alianza na maagizo. Ukienda shule, kitu cha kwanza ni maagizo. Ukinunua hii speaker hapa, hii speaker, unaona speaker, ukifungua kwenye box, kitu cha kwanza unakutana na instruction manual, kitabu cha maelekezo kwamba speaker hii ili ifanye kazi vizuri isifanye hivi hivi hivi. Hata simu hivyo hivyo, maelekezo. Sasa hiyo haijalishi kwamba mtu umeokoka haujaokoka, unapovunja sheria sasa kwa mfano kama umenunua simu alafu umepata yale maelekezo, alafu ukuta yale maelekezo ukaendana nayo sawa, alafu ukakuta labda kile kitu kimeharibika, ukiwarudishia wanakubadilishia. Kwa sababu hata hizi tunasema kuna warranty, mnafahamu warranty eh? Warranty maana yake ni kwamba nini? Kile kitu umefuata zile kanuni, alafu akija ukiwa na simu yako hii Alafu ikavunjika kioo, umeidondosha. Yaani warranty huwa haikavi kama imekupa maelekezo kabisa, simu hii hakikisha usidondoshe, sababu kuna vialama huwa wanaekage pale. Kwa hiyo nataka nioneshe ni jinsi gani kwamba sheria ni muhimu. Sheria ni muhimu. Lakini sasa kuna wakati rafu zinachezwa. Kuna wakati rafu zinachezwa. Nataka tuone hapa kwa mfano wa uonevu ambao kwenye Biblia unaoneshwa. Kuna namna fulani ambapo uonevu hapa unaoneshwa. Kwa mfano kuna watu ambao walionewa. Sio kwamba walikuwa wametenda kosa au sio kwamba walikuwa wamevunja sheria, lakini yakawapata yaliyowapata. Yakawapata yaliyowapata. Lakini Mungu aliachilia hivyo makusudi ili kwamba nini? Ili kwamba tujifunze. Ili kwamba tujifunze. Tujifunze nini? Tujifunze kumwangalia Mungu, kwa sababu yale mambo yalitokea kwa huyo mtu, alafu yeye akaendelea kumwangalia Mungu. Tunaangalia hapa kwa mfano kuna magonjwa. Tukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu, Biblia iko wazi kabisa kwamba Ayubu alikuwa ni mtenda nini? Alikuwa ni mwenye haki. Alikuwa ni mwenye haki. Lakini kuna mambo ambayo yalimpata kwenye maisha yake. Alipata magonjwa, aliondokewa na ndugu zake, alipata changamoto kubwa sana. Si kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu kuna mambo aliyafanya akavunja sheria. Lakini ule ni nini? Ule kuna namna fulani ambavyo ya uonevu ambao nini? Ambao Mungu kuna namna fulani alituonesha hapa. Tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu kwanza hapa, tukisoma Ayubu na kusema magonjwa yanatokana ni magonjwa ambayo yanatokana na nguvu za giza. Kwa maana magonjwa yanatokana na nguvu za giza. Na nikisema magonjwa yanatokana na nguvu za giza ni kwa wale ambao wasiolindwa na Mungu. Hapo tunasoma kwenye kitabu cha Ayubu 1, kitabu cha Ayubu 1:8 anasema hivi: ndipo shetani akamjibu Bwana. Kulikuwa na mazungumzo kati ya Mungu na shetani. Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo mtu wa Ayubu yuamcha Bwana bure? Kwa sababu walimwambia kwamba hivi katika kuzunguka kwako duniani umemwangalia mtumishi wangu Ayubu. Sasa shetani anamuuliza Mungu, anamwambia kwamba kwani huyo jamaa, huyo mtu, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Anasema wewe kumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Anasema kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele zake. Anamwambia Mungu, shetani anamwambia Mungu ayaguse vile vitu vyake tuone kama hajakufuru. Lakini kwenye sura ya pili 4 hapa nataka niendelee. Anasema kuna mazungumzo yaliendelea, lakini hapa nataka niendelee. Anasema shetani sura ya pili mstari anasema shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, asema akampiga majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa chake. Asema naye akashika kigae cha kujigunia akaketi majivuni. Asema ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa utashikamana na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja ya wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Anasema katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mdomo wake. Umeona kwamba kwenye kitabu cha sura ya kwanza ile Mwanzo, Shetani anamwambia Mungu kwamba wewe haukuwa umemzingira, kwamba alikuwa anamwambia kwa nini ukumuona Ayubu kule wakati unazunguka zunguka? Akasema kwani yule anakuabudu bure? Yule kwa sababu umemlinda, umembariki, umemnini. Lakini Mungu akaangalia akasema, aha, hebu ngoja kwanza. Mungu aliruhusu makusudi ili kwamba tuone aina ya uonevu wa Ibilisi.
Yaani kuna vitu fulani aliruhusu hapo makusudi ili pia tujifunze. Ili tujifunze. Tuangalie ni namna gani ambavyo Ibilisi huwa anaonea. Kwa sababu tunaona alivyoachiwa akaanza na magonjwa, alafu alianza kwanza na familia yake na mali zake, alafu akaja na magonjwa. Kwa katika maeneo ambayo Ibilisi huwa ananyanyasa au ananyanyasa watu ni kupitia magonjwa. Kuna mtu anaweza akawa anaumwa ugonjwa. Anaumwa ugonjwa, lakini huo ugonjwa hauponi. Kila akienda huku na huku hauponi. Anakunywa madawa hauponi. Ugonjwa huo unakuta nini? Umetokana na nguvu za giza. Ni nguvu za giza. Kwa sababu kama Yesu anasema alienda na kuwaponya walioonewa na Ibilisi. Maana ni kwamba magonjwa hayo yalikuwa yametokana na nini? Kuna magonjwa ambayo yanatokana na namna ambavyo, ndio maana nasema kuonewa ni kitu cha tofauti kabisa. Wewe umeenda umekunywa maji machafu, yale maji ambayo unajua ni machafu kabisa. Sio kwa kujua unaumwa. Hapo ukiumwa hatuwezi kusema kwamba lakini kuna mtu ugonjwa unakuja, huo ugonjwa umekuja ni kwa sababu kuna maroho yameruhusiwa ku. Sasa unaweza ukasema kwamba Mungu hatulindi. Mungu hatulindi. Mungu anatulinda. Anatulinda sana. Anatulinda mno. Anatulinda na anatulinda, lakini kuna kitu ambacho lazima tuelewe kwamba katika maisha, katika safari yetu ya imani pia kuna namna ambavyo tunatakiwa tunapoishi, kwa kadiri ambavyo kiwango chako cha imani kinakuwa. Kiwango chako cha imani kinakuwa. Kwa sababu iko hivi, unaweza ukawa wewe umeokolewa, Mungu amekuokoa na anakulinda sawa, lakini kwa sababu ya mawazo, kuna mawazo yanakuja katika maisha yako yenye hila, yanakuaminisha kwamba watu wenye nguvu za giza wana nguvu zaidi. Kwa hiyo ile wewe kuamini tu pap, maana kwamba nini? Kuna namna fulani umetoa uhalali ndani yako. Sawa, ni mwana wa Mungu, lakini mfumo fikra wako wa mafundisho ya kishirikina na kichawi. Kwa sababu ndio maana ni kitu cha muhimu sana takiwa tuwe makini sisi waamini kutosikiliza mafundisho ambayo yanampa utukufu Ibilisi. Kuna watu wanaweza kukupa mafundisho hapa kwamba unajua nguvu za giza, kuna mtu alifanya hivi, akaenda hivi, sijui ikawa hivi. Yaani anafundisha kwa sababu unakuwa unaogopa. Unakuwa unaogopa. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba kuna mchawi labda kwenye mtaa au kwenye eneo la kazi, unaanza kuwa na uoga. Sasa kwa sababu ile namna tu ya kwamba nini, umeshakuwa na mfumo fikra kwamba unaogopa mtu ambaye ni mchawi, unamwogopa japokuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Ile kwamba unamuogopa tayari, hofu inatengeneza nini? Inatengeneza mazingira ya hata kwamba kile kitu, maana kwamba hofu, maana kwamba umemshusha Mungu wako, kwamba Mungu wako hawezi kulinda. Yaani ukiwa na umeogopa, kwamba umeogopa wachawi, maana ni kwamba nini? Umeshatengenezea mfumo fikra yako kwamba Mungu wako ni hawezi. Kwa hiyo unaweza kawa hata mtu unamuogopa kweli kweli, hata kuongea naye akikupa mkono unaogopa. Yaani maana yake kwamba unaona kwamba Mungu hakulindi. Unaona kama Mungu hakulindi. Kwa hiyo kwa watu wa namna hiyo, kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu, wanaweza wakaruhusu ibilisi awaonee. Na Mungu akishaona una hofu, kwa sababu kinachomfanya Mungu akulinde ni imani. Anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kama imani yako kwake kwa habari ya ulinzi wako ni haipo, maana yake ni kwamba nini? Atakuangalia, pengine una namna ya kujilinda, atakuangalia. Kwa sababu sisi tuko ndani ya Kristo, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwamba tunaamini Mungu anatulinda siku zote. Alafu kwa sababu ya content, maarifa yenye hofu, tunakuwa na uoga, tunakuwa tunaanza kuogopa nguvu za giza, tunakuwa tunaogopa watu washirikina, tunakuwa tunaogopa. Sasa ile kuogopa maana ni kwamba nguvu za Mungu kwa njia ya imani ni ngumu tena hapo, kwamba Mungu inabidi sasa, kwa sababu wewe uamini, ana mute kwanza.
Unakuwa umetengeneza mazingira ya nini? Kwa hiyo ile kwamba umeokoka, kama hauamini kwa habari ya ulinzi wako, kwa habari ya ulinzi wako unaweza ukaonewa, unaweza ukaonewa, ukatengeneza mazingira ya kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika namna ya kawaida, tuchukulie kwenye namna ya kawaida hapa. Kwa mfano, unaweza mtu akakusingizia jambo, alafu na wewe ukaanza kuwa muoga. Watu wataamini wewe hilo jambo umelifanya, si ndio? Kwa hiyo uoga unafanya kitu kionekane kwamba ni uonewe, yaani ile kwamba wewe ni muoga. Lakini mtu akikusingizia kitu ukazungumza kwa ujasiri, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba hata wale watasema huyu bana atakuwa amesingiziwa, mbona? Kwa hiyo na wewe pia katika namna ya kawaida, kuna mafundisho yakija yakikutisha ukaogopa, utatengeneza mazingira ya kuonewa. Utatengeneza mazingira ya kufanya nini? Mazingira ya kuonewa. Na kingine hapa tunaona kitu kingine ambacho huwa wanaonea ni mafarakano, mafarakano katika familia, mafarakano katika biashara, kazini. Kuna mafarakano. Kuna watu wanaweza kainuka tu juu yako, wanakuchukia, wanakukasirikia, wanapeleka maneno huku na huku ya kuchonganisha. Tunaona hapa Ayubu kilichofanyika, mke wake mpaka mwisho wake mke wake anamwambia, bwana, kwa nini usimkufuru tu huyo Mungu ufe? Kuna mafarakano yaliingia. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo kuna magonjwa, kuna mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini pia nataka niseme kwamba kuonewa ni kitu ambacho kwa kadiri ambavyo unafahamu haki zako, kwa kadiri ambavyo unafahamu haki zako kama muamini, huwezi ukaonewa. Ukifahamu kwamba atakaye kugusa wewe agusa mboni ya jicho lako. Ukifahamu kwamba wewe unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana kwamba ninapo imani yangu ninapoweka kwake kwamba Mungu ananilinda, hakuna kitakachoinuka dhidi yangu. Tena ukiamini kwamba wasema kama Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Yaani isiwe tu ni kitu cha maandiko, isiwe ni kitu cha maandiko, yaani uwe na kitu cha ujasiri nacho. Yaani hata kama mtu akikutisha, una uhakika wa kuzungumza kwa ujasiri neno la Mungu, kwamba wewe unanitisha habari ya ushirikina. Kama unataka kugusa mboni ya jicho la Mungu, jaribu uone kuligusa. Yaani mtu akija akitaka kuonea, kwa sababu iko hivi, uonevu siku zote unaanza na vitisho. Yaani ukiona kuna mambo ya giza yanakutisha, unaanza kutengenezwa mazingira utishwe. Maana kwamba unaandaliwa ili uweze kuonewa. Kwa hiyo sisi watoto wa Mungu jamani, tuelewe haki zetu. Tuelewe haki zetu kama watoto wa Mungu. Na nataka niseme hivi, kwa nini kichwa kinasema, kwa nini kichwa cha somo kinasema hivi, ifahamu nguvu ya Mungu ina, kichwa cha somo kinasema ifahamu nguvu ya Mungu katika kuponya walionewa na uovu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni nini? Tukisema nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, tunapozungumza nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ni neno lake ambalo analisema. Kwa sababu Mungu kwa neno lake aliumba ulimwengu wote. Unachokiona, alisema iwe bahari, iwe nchi, iwe kwa Mungu anachokizungumza, anachosema ndio neno lake, ndio nguvu yake. Anachokizungumza ndio nguvu yake. Kwa sababu Mungu akisema, Biblia inasema neno lake halirudi bure, bali hutimiza mapenzi yake na kufanikiwa katika yale ambayo amefanya nini? Amelituma. Kwa hiyo tunapozungumza nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ni kile ambacho anakisema Mungu. Na niseme hivi, kwa mfano umeonewa katika, na sasa nazungumzia katika ulimwengu wa kawaida. Inawezekana umeonewa katika maisha ya kawaida, si ndio? Umesingiziwa jambo ukaonewa. Sasa wewe ulivyoonewa ukaamua kwenda wapi? Kutafuta haki yako. Katika mtu ambaye ameonewa katika ulimwengu huu, haki yake anaitafuta wapi? Anaenda wapi? Kwenye mahakama, si ndio?
Anaenda mahakamani. Akienda mahakamani pale, wakaangalia kwa mujibu wa sheria ambazo zimemhukumu au kwa mujibu wa haki anazodai. Mahakama ikiona kwamba huyu mtu anachokidai ni sahihi, hii ni haki yake, au alichohukumiwa nacho sio sahihi, mahakama ikisema hii kitu ni batili, maana neno la mahakama linamweka huru. Kwa neno la mahakama lina nguvu ya kumfungua mtu. Neno la mahakama za ulimwengu huu lina nguvu za kumfungua mtu aliyeonewa au kumpatia mtu haki yake alionewa. Sasa kama neno la mahakama tu pale wakili anasimama anasema kwamba huyu mtu kwa mujibu wa iko ambacho anakidai iko ni haki yake kwa mujibu wa sheria A, B, C, D, au kile ambacho anatuhumiwa nacho sio sahihi kwa mujibu wa sheria E na E na E na E. Kwa hiyo sisi kama mahakama hatuoni hatia ya mtu huyu. Mtu pengine kama amepoteza kazi yake anatakiwa arudishiwe kazi yake. Kama amepoteza mali yake anatakiwa arejeshewe mali yake. Kama amepoteza hichi anatakiwa apewe haki yake. Neno la mahakama. Neno la mahakama. Mahakama inaposema huyu mtu anatakiwa hivi, maana kwamba nini? Anapewa haki yake. Sasa katika ulimwengu wa roho pia haki tunaipokea pia kwa njia ya neno vile vile. Haki tunaipokea kwa njia ya neno vile vile. Kwamba unaposikia kile Mungu anachokisema, kile Mungu anachokisema. Sasa hapo mimi sizungumzie maandiko yanasema nini. Unajua kuna mambo mawili. Kuna maandiko yanasema nini na Mungu anasema nini. Kwa sababu Mungu anaweza akasema na sisi kupitia maandiko, au anasema na wewe moja kwa moja kupitia maandiko. Tukisoma maandiko, maandiko ni yale ambayo Mungu aliyafanya yakaandikwa au yakarekodiwa, aliyafanya kwa watu yakaandikwa. Tunapoyaangalia yanatusaidia sisi imani zetu kukua, kumbe Mungu anafanya hivi, kumbe Mungu anafanya hivi, kumbe Mungu huwa anafanya hivi, kumbe Mungu katika hali hii huwa anafanya. Kwa kiwango chetu cha kumwamini kinakuwa thabiti. Kwa nini? Kwa sababu kama alifanya vile juzi na hata leo anaweza akafanya kwangu mimi. Sasa sio lazima afanye katika namna ile ile aliyofanya labda kwa Musa, au katika namna ile ile aliyofanya kwa wana wa Israeli. Anaweza akafanya kwako kama alivyofanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni muhimu kusikia neno la Mungu katika wakati huo. Yaani unapoona umeonewa, unapoona umeonewa, labda kuna mfakarakano umetokea kazini, ukasingiziwa mambo, unajua kabisa hayo mambo hujafanya, lakini unajua kabisa hiki kinachosukuma changamoto hii ni nguvu za giza, ni nguvu za mapepo, kwamba amewatumia watu wengine wapandikize chuki kwa wengine, alafu pengine usingiziwe, uonekane wewe una changamoto hii, lakini wewe hauna hiyo changamoto. Wakati mwingine anaweza akatumia hata familia, anatumia hata familia ili nini? Kuleta mambo ambayo yanaweza yakakufanya nini? Uonekane wewe sio kabisa. Sasa ukishaona kuna namna hiyo umeonewa, au kuna namna fulani umeanzisha biashara yako vizuri kabisa, lakini kuna fitna inafanyika, maana kwamba ile kazi yako ile ambayo umeifanya isifanikiwe. Ziko hizo rafu. Wewe umeanzisha tu duka lako pale, unashangaa watu hawaji. Unafikiri ni kawaida kabisa. Nafikiri tu bana, haya maisha ni kawaida tu. Pengine labda sijafanya promo za kutosha. Lakini unaweza kukuta kumbe ni kuna namna ambavyo imefanyika katika ulimwengu wa roho. Watu wametuma nguvu za nini kwa watu wanaozunguka maeneo yale pale, ili pengine kuweka fitna juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hivyo. Sasa wewe kama muamini, ukisha Roho Mtakatifu akizungumza na, au ukishaona ndani kwamba hivi kwa nini? Kwa nini jambo hili limetokea? Kwa nini mimi sijafanya hivi? Kwa nini naonewa? Ukishaona hivyo, kitu ambacho cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ni kusikia Mungu anasema nini. Kwa sababu unaposikia Mungu anachokisema ndio nguvu zake. Kwa sababu neno la Mungu ndio nguvu ya Mungu. Yaani tunaposema ifahamu nguvu ya Mungu inayotuponya, au inavyotuponya katika uonevu wa Ibilisi. Maana kuifahamu nguvu ya Mungu ni kufahamu neno la Mungu ambalo anazungumza kwa habari ya hicho ambacho unakipitia wakati huo. Kwa habari ya hicho ambacho unakipitia wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nisome mistari kadhaa hapa. Mistari kadhaa ili somo hili. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwenye Zaburi 105 mstari wa 4. Lakini pia kwenye Zaburi 105:6 anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Unaona, mambo ya haki, hukumu. Haki, hukumu. Kwamba unaonewa, ukionewa maana umenyimwa haki yako. Lakini ukienda kwa Mungu ambaye ni mhukumu wa haki, ambaye anahukumu kwa haki, atakupatia haki yako. Lakini pia anasema kwenye Zaburi 9:9 anasema Bwana atakuwa ngome kwake alionewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Unaona maneno haya, atakuwa ngome kwa yeye anayeonewa. Unapoonewa, ngome yako unakimbilia wapi? Ngome yako unakimbilia wapi? Na 100 Zaburi ya 18 mstari wa 27. Daudi aliandika sana kwa habari ya kuonewa, kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa walitafutwa roho yake kwa sababu tu ya chuki alikuwa ni Daudi. Daudi hakufanya lolote ambalo lilikuwa linastahili kutafutwa na Sauli, lakini kuna namna fulani alikuwa anawindwa. Ule Daudi aliwindwa kutafutwa roho yake. Kwa hiyo alikuwa anaelewa unapozungumzia kuonewa ni nini. Ni kwa sababu tu ya uwivu, kwamba huyu mtu alikuwa roho wa Mungu alikuwa anaketi juu yake. Alikuwa anafanya vitu vya kamua Goliati, watu wakawa wanamsifu, huyu anaweza akapindua ufalme wangu, huyu anaweza akapindua. Kwa hiyo kuna namna fulani, kuna vitu vinafanyika ambavyo si kwa sababu pengine kuna namna umefanya, ila kwa sababu tu wewe ni bora zaidi yao. Kwa hiyo watu wanatafuta tu namna ya kukutengenezea mazingira ya uonevu. Kwa hiyo ndo maana Daudi akaandika sana kwenye Zaburi 18:27 anasema, maana wewe utaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi utayadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaposikia kwamba kuna hili jambo ni uonevu, kwa nini familia yangu mimi kuna mifarakano? Kwa nini wananichukia? Sijafanya chochote, wananipiga vita. Kwa nini niko hapa lakini watu wanazungumza vibaya kwa habari ya kazi ninayofanya? Kwani kuna ukishasikia ndani kwamba hii ni jambo ni la uonevu. Wakati mwingine sio hivyo tu, hata wakati mwingine rafiki yako, mwenzi wako anaweza, yani lazima ujiulize hivi, kwa nini? Kwa nini? Mbona sijafanya kosa lolote? Kwa nini sijafanya kosa lolote? Lakini kwa nini jambo hili la sasa? Kitu ambacho inatakiwa ni kwamba nini? Kumtaka Bwana na nguvu zake. Mungu azungumze neno. Azungumze neno. Kwa sababu anaposema kwa habari ya kile ambacho unakipitia au kile ambacho unaonewa, maana kwamba ndio anakufungua, ndio ambavyo anakufungua. Tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26:7, tunawaangalia wana wa Israeli walipokuwa utumwani. Kuna namna fulani ambavyo walikuwa wanaonewa. Waliingia katika utumwa kule Misri. Anasema tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akaisikia sauti yetu, akaona taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Anasema Bwana akatuokoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa ajabu. Anasema naye ametuingiza mahali hapa kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Walikuwa wameingia katika utumwa, wakawa walionewa miaka na miaka. Lakini wakabia sema wakamsii Mungu. Sasa usije unaonewa alafu unapambana na yule anayekuonea. Kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa kawaida hivi ukionewa alafu ukampiga yule anayekuonea, kesi. Si ndio eh? Mtu amekuja amekuonea, ukashikana naye shati, ukampiga ngumi, tayari wewe kesi, hiyo kesi ya nini? Ukitaka haki yako unaenda wapi? Mahakamani. Si ndio eh?
Sasa kwa sisi pia inawezekana kuna mtu amekuonea, labda jirani yako, kuna namna fulani amefanya, ameweka fitna na nini, wewe unaenda kupambana naye hivi kwa hivi, kwa sababu muovu anachokitafuta siku zote anapoweka fitna na hivyo uonevu namna hiyo, wakati mwingine ni ili uanze kupambana na dai moja kwa moja, badala Mungu akupambanie, kwa sababu kisasi ni juu yake, si ndio? Kisasi ni juu ya yeye, ndio hakimu wa kweli, maana yeye ndio anatakiwa nini? Alipe. Unapoenda mahakamani, mahakama ikatoa hukumu kwamba huyu ameonewa, arejeshewe haki yake. Sasa maana kwamba yule jamaa aliyekuonea kama ana uwezo apambane na mahakama. Kwani mimi ndio nimekupambana na wewe? Ipige hiyo mahakama, unaweza kuipiga ipige. Kwa hiyo unapoona kuna namna fulani haki yako imepokonywa, unatakiwa unaenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio atakayekurejeshea nini? Atakayekurejeshea haki yake, haki yako. Unaona kabisa hii afya ninayopitia sio hii, ni kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za giza hapa zimesababisha ugonjwa huu. Maana kwamba nini? Mungu sasa ndio anafungua. Mungu ndio anafungua. Sio wewe unafungua. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuonewa, tuelewe kabisa kwamba kuonewa, mtu anapoonewa katika namna ya kibinadamu kuna mahali pa kupata haki zake. Sisi tunaoonewa katika namna ya ulimwengu wa roho, kuna mambo yanapandikizwa katika namna ya nini? Kwa namna ya ulimwengu wa roho. Haki yetu au kile ambacho kinatunyanyasa, tutapokea haki kwa neno la Mungu anapozungumza na sisi au anapotamka neno, lile neno tukaliamini, imeisha hiyo. Kwa sababu hata Mungu alipokuwa kabla hajawaokoa wana wa Israeli alikuwa anawaambia kwamba huyu Farao mnaomuona leo nitakachomfanya na jeshi lake lote, yaani alikuwa anawapa kabisa, ni neno alikuwa anawaambia. Kwa maana kwamba ukiliamini lile neno, lile neno linakuwa dhahiri. Linakuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nionyeshe mfano mmoja hapa tena. Anasema Yeremia 50:33, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliochukuliwa mateka wanawashikilia sana, wanakataa kuwaacha. Anasema mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakao Babeli. Huu ni unabii ambao Yeremia aliuzungumza kabla ya lile jambo, kabla ya kuokolewa au kabla ya kutolewa katika ule uonevu. Walilisikia neno la Mungu kwa habari ya ukombozi wao. Alafu walipoliamini ile neno, lile neno liliingia kazini, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba neno la Mungu linapoachiliwa tukaliamini kwa habari ya kile tunachokipitia, maana kwamba kile kitu, ule wokovu wa Mungu unadhihirika dhahiri. Kwa sababu anasema hulituma neno lake huponya waganga waliovunjika moyo. Talitafuta hilo andiko, lakini kuna sehemu hulituma neno lake kuponya. Kwa hiyo anapolituma neno, kitu cha kwanza akilituma neno unatakiwa nini? Uliamini. Uliamini. Alafu unapoliamini maana yake kwamba ndio ile haki yako unaipata. Kwa mfano hata katika namna ya kawaida, mahakama ikisema kwamba wewe umeonewa, alafu pengine ukatoka hapo ukaishi kama, yani usisimamie ile neno kwamba ile hukumu iliyotoka kwamba bana wewe unatakiwa upate haki yako. Maana kwamba unatakiwa sasa uamini ule nini ile mahakama. Usipoiamini ukatoka pale, pengine usipofuatilia kabisa, mahakama haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukuletea vile vitu vyako nyumbani. Maana kwamba unatakiwa usubirie, ukiona nini unaenda mahakamani, bana sija vile ile haki yangu sijapewa. Alafu yule mtu pengine ndo anachukuliwa hatua zaidi, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu analituma neno. Kazi yetu sisi inafanya nini? Kazi yetu sisi ni kuamini kile ambacho Mungu anazungumza na sisi katika ile hali ambayo tunapitia. Iwe ni hali ya, wakati mwingine ni hali ya ugonjwa ambao haueleweki. Wakati mwingine kuna watu wamekuletea maneno ya fitna, wamezungumza mambo ya fitna juu yako, ili nini? Ili kuchafua. Wote huo ni uonevu. Na kwa hiyo huo analituma neno.
Na kingine pia hapa ni muhimu sana tukielewe, na naweka msisitizo sana hapa kwa habari ya kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi. Ninaomba sana unapogundua kwamba kuna mtu pengine anatumika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya ili wewe uonewe. Kwa sababu mtu ambaye anatumika kwa ajili ya kuonea pengine anaweza akasambaza maneno ya chuki, akasambaza maneno ya uongo ili watu wakuone nini? Wakuone wewe ni hatari, wakuone wewe ni adui. Maana kwamba mtu namna ile anataka watu wakuone, kwa sababu mtu tu akikuona kwamba yeye ni hatari na wakati wewe sio hatari, tayari kwenye nafsi yake amekuonea. Hawezi kukubali kwa kile unachokifanya. Hawezi kuwa karibu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno ambayo yamepandwa. Sasa wewe unapogundua tu, kitu cha kwanza, usitafute yule ambaye amefanya yale mambo ukaanza kushughulika naye. Ukaanza kushughulika naye. Kisasi sio juu yako. Yaani ni kitu cha muhimu sana sisi waamini tuelewe hivyo. Ukishapambana na yule ambaye amesababisha yale mambo, tayari vita yako dini, vita yako imemweka Mungu pembeni. Na nakwambia hautaweza kunini, kwa sababu na ule uonevu utakuwa ni halisi. Kwa sababu anasema huyu mtu kama maneno haya yamesemwa, alafu akaenda kupigana, huyu mtu huyu ni mkorofi kweli kweli. Huyu mtu ni hatari. Kwa tuelewe kabisa, ili tukitaka tuweze kushinda ubaya. Yeye anasema ushindeni ubaya kwa wema. Kuna andiko hapa, naomba niliangalie hapa. Anasema kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 18 mpaka 21, lakini nitasoma tafsiri ya Kiswahili ya kusoma kwa urahisi. Anasema mjitahidi kwa kadri mwezavyo kuishi na amani na kila mtu. Anasema rafiki zangu, msijaribu kumwadhibu mtu yoyote anayewakosea. Msubiri Mungu katika hasira yake awaadhibu. Anasema katika maandiko Bwana anasema nitawaadhibu wao kwa ajili ya yale wanaoyafanya badala yake. Anasema ikiwa una uadui na mwenye njaa, wapeni chakula wale. Ikiwa una kiu, wapeni kinywaji wanywe. Anasema kwa kufanya hivyo utawafanya wajisikie aibu. Anasema msiruhusu uovu uwashinde, bali ushindeni uovu kwa kutenda mema. Ushindeni uovu kwa kutenda mema. Hata kwa mfano leo hii, yani mtu pengine kuna mtu kuna vitu amefanya ambavyo pengine ni vitu ambavyo ni vya unajua muovu bana, muovu anachokitaka siku zote, anapenda zile ligi, mabishano, vita. Vita vinatoka wapi? Vita vinatoka sababu vita maana kwamba wewe sasa wewe unamkabili yule ambaye anaku, lakini ukimwachia Mungu, Mungu ndo anajua amhukumu katika hukumu gani ambayo itamnyamazisha kabisa. Itamnyamazisha kabisa. Anajua huyu kiburi chake kipo. Unajua hata Farao, kilichomhukumu, aliyomhukumu Farao ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu yeye ndo alianza kwanza kwa mapigo kadhaa kadhaa. Kwa kadiri ambavyo alikuwa anaenda anaenda, mwishoni akawapa pigo la kumnyamazisha kabisa. La kumnyamazisha. Lakini ukisema wewe kwa sababu kwa mfano mtu amekuuzi kabisa kwa hukumu yetu, kuna mtu mwingine inawezekana tu pengine alitakiwa tu kuna namna fulani apewe adhabu fulani ambayo itamfanya ajue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna mtu mwingine anamfuta kabisa, bana wewe ufe. Kuna maombi jamani ya watu wanafanya maombi wanaua watu. Maombi moto, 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 moto uangamize. Unajiuliza kwamba moto uangamize. Mungu ndo amesema moto uangamize. Je, kama kwa mfano tunamwangalia nani? Paulo. Paulo aliliuzi kanisa na aliwaua baadhi ya watu ambao walikuwa ni wafuasi wa Kristo. Sasa imagine kanisa lingeamua kumnini? Kumpa adhabu ya kifo nani? Paulo. Lingeamua kumpa adhabu ya kifo, asingeokolewa, alafu tusinge, yani kumbe Mungu alikuwa anamtazamia Paulo katika namna nyingine. Kwa hiyo tunapoona jamani wote wanapambana na sisi, mwangalie Mungu, mwambie Mungu, najua wewe unajua namna ya kushughulika naye. Namna ya Kushughulika naye. Mungu akikwambia namna atakaposhughulika naye, kwa sababu Mungu anaweza akaachilia neno lake kwamba najua hayo mambo hutayaona tena. Hayo mambo utayaona tena. Lakini Mungu, jamani, niseme ukweli, Mungu anatuwazia mawazo mema. Anatuwazia mawazo mema. Na ni muhimu sana kumsikia Mungu katika maisha yetu. Ni muhimu sana kumsikia Mungu, sababu neno la Mungu ndiyo nguvu ambayo itatunasua katika hali mbalimbali. Inawezekana hali ambayo tunaonewa, kuna uonevu ambao inawezekana tukaonewa katika namna kawaida katika ulimwengu tunaoishi. Kuna watu tu, yani huwezi ukaishi katika maisha haya kuanzia mwanzo, hata shuleni. Shuleni tunakumbuka shuleni wakati tuko shule kule. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaja kukuonea tu. Kuna wababi wa shule anaweza kaja kuonea, kuona tu umekaa kaa hivi. Anakuwa wewe vipi bwana? Hey. Anaweza kukukorofisha tu. Kwa hiyo kama ilivyo katika ulimwengu wa kawaida hivi, hata Biblia iko wazi kwa habari ya Ibilisi. Ibilisi ni kama simba, sio simba, ni kama simba angurumaye. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba Ibilisi ile ni kama simba. Maana sio simba, ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu nini? Ammeze. Na anapozunguka zunguka atafute mtu ammeze, anawatafuta watu kwa nini? Atawapa watu hofu. Pale ambapo utaweka hofu, maana ni kwamba nini? Umemruhusu nini? Ibilisi, mawazo ya Ibilisi kukaa ndani yako, ambayo mawazo hayo yatamwekea dauti, yataweka dauti imani yako kwa Mungu. Yakiweka dauti imani yako kwa Mungu, maana nini? Mungu sasa hawezi kufanya kazi na asiyemwamini. Ndio maana hata wakati ambapo Yesu anaponya watu, alikuwa anawaambia imani yako imekufanya nini? Imekuponya. Wakati mwingine anauliza, je, waamini? Akasema ndio naamini, naweza kutakasika. Yaani imani. Mungu anafanya kazi kwa sababu pasipo imani hawezi kumpendeza Mungu. Yaani ukitaka neno la Mungu liwe dhahiri, lifanye kazi, litende kazi katika maisha yako, unaliamini. Usipoliamini neno la Mungu utaonewa. Na ndio maana katika ulimwengu wa sasa mafundisho yenye kutujenga hofu ni mengi sana. Ni mengi sana. Mafundisho yenye kufundisha uweza sio wa kichawi, si mambo ya nyota, sio nyota yako imeibiwa, sio ni nini nini. Au kuna nguvu za giza, sio zime ni nini familia zimekupatiliza, sio. Ukisha kuna vitu ukishaviamini, ukishaona kwamba haya ninayopitia kwa sababu sijui kizazi cha sio kizazi cha tatu, sijui mpaka kizazi cha nne. Mafundisho ya namna hiyo kwamba amepatiliza mpaka kizazi cha tatu, cha nne, kwa hiyo unasubiria kwamba sasa hivi ndio kizazi cha nne kiishe, wale ambao watakuaniliu. Ukishaamini hivyo tayari nini? Umeruhusu. Mafundisho ya nyota ni ushirikina. Mafundisho ya nyota, ukishasema sikia mafundisho ya nyota, nyota yako ni masuala ya ushirikina, sababu hata wale ambao tunasema mamajusi wa mashariki sijui waliona nyota ya mashariki, wale waliona kwa nguvu gani? Kwa nguvu ya Mungu. Waliona kwa nguvu, sababu mafundisho ya nyota msingi wake ni kwa mamajusi. Waliona nyota kwa nguvu za Mungu. Na hata ile movement yao kaenda mpaka kwa Herode, kwa sababu nyota walioiona, wasema nyota waliona ile nyota, wasema amezaliwa mfalme, na wale walifikiri ni mfalme wa kidunia, kwa sababu kama Mungu alikuwa, kama ni Mungu angekuwa amewaelekeza, wangejua ni mfalme wa namna gani. Sababu Yesu alisema ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu. Kwa ikasababisha kwenda kufarakanisha ile information, ikafarakanisha nani? Yule mfalme ambaye alikuwa ni mfalme waliomwendea, ikamfarakanisha Herode na yule mtoto. Matokeo yake kwamba wakaenda wakaua watoto chini ya ile miaka ambayo nini? Ambayo alizaliwa kipindi kile. Kwa sababu nini? Ya taarifa. Kwa hiyo mafundisho ya nyota, nyota yako imeibiwa, sijui nini, ni mafundisho ya tusisikilize vitu ambavyo vyenye kutupa hofu. Tunatakiwa tuamini kwamba Mungu anatulinda kwa njia ya imani. Tunaposoma neno lake, tuliamini neno lake. Anaposema kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Tunapoamini, likija fundisho aina yoyote, tuelewe kwamba yani wachawi hawana uweza juu yetu. Kwa sababu sisi uhai wetu umefichwa Pamoja na Kristo. Anasema sisi ni kondoo wake. Unajua kazi kama sisi ni kondoo wake, anayewajibika kuwalinda kondoo ni nani? Ni mchungaji, si ndio? Yaani yule mchungaji ndo anawajibika kuwalinda kondoo. Sasa wewe kama ni kondoo alafu una mchungaji ambaye ni Kristo, maana ni kwamba nini? Maana kwamba swala la watu si kukuloga, swala la watu si kufanya nini, tuelewe kabisa hayo. Lakini utakaposikia mafundisho au utakaposikia taarifa zenye kukufanya uogope, maana ni kwamba nini? Umeruhusu kuonewa. Kwa neno hili linakuja leo, siku ya leo, likitusisitiza kwamba tusikubali kuonewa. Na njia pekee ya kukubali kuonewa, njia pekee ambayo tunaweza ikatengeneza mazingira ya sisi kuonewa kama watoto wa Mungu, ni pale ambapo tunasikia taarifa za hofu, taarifa zenye kukuza nini? Kukuza uweza wa ibilisi. Kukuza uweza wa ibilisi. Kwamba ibilisi ana uwezo wa kufanya hivi. Sijui, unajua kuna wakati mwingine tunaweka waliokuwa washirikina wachawi watoe shuhuda kanisani. Kwamba oh, tulikuja kanisani tunakuta watu wanaomba tukarusha moto, sijui nini nini. Hey, ukisikiliza kumbe jamaa hata wanakuja kwenye maombi unaanza kwa hiyo unakuwa na ile roho ya uoga. Asema hatukuumbiwa au hatukupewa roho wa uoga. Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Tuna roho wa Mungu ndani yetu. Tuna ufalme wa Mungu ndani yetu. Anasema kwa maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa sisi tuna ufalme wa Mungu ndani yetu. Sisi tuna roho wa Mungu ndani yetu. Alafu mtu yaani kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivi ni nani ambaye anadhubutu kwenda pale Ikulu pale? Sio Ikulu, Ikulu kuna rais pale. Aende pale Ikulu akarushe tu hata jiwe. Uone kitakachompata. Sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Si ndio? Yaani unajua kabisa pale ni hekalu la Mungu. Alafu mtu atoke na maneno yake akarushe akaliharibu. Unajua sasa ile ni mali pengine ni ya serikali. Alafu unaenda unafanya nini? Unaiharibu. Kwa hiyo ukishaelewa tu hizo logic, hautakuwa na hofu, hautakuwa na hofu. Waache kama wanataka kufanya, wajaribu wafanye. Lakini watakutana na nani? Watakutana na Mungu ambaye anawajibika kwa ajili ya uhai wangu. Anawajibika kwa ajili ya uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu alibariki neno lake. Ninaamini kabisa tumesikia neno hili. Hatutaruhusu mambo ya uoga katika maisha yetu. Hatutaruhusu hofu katika maisha yetu. Hatutaruhusu mafundisho ya hofu ndani yetu. Ili nini? Ili tusikubali kuonewa. Lakini si wana wa Mungu, tutakaposikia mafundisho ya hofu tutaonewa. Tutakaposikia mafundisho ya hofu tutaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana wa mabwana,
Alfa
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme kwa neno lako hili. Asante Bwana kwa sababu haukutuumbia